Suratu Ash-Shu'ara katika aya ya 19, mara nyingi watu huielewa vibaya pale ambapo Firaun alikuwa akimkumbusha Musa zile fadhila alizomfanyia. Na hivi ndivyo ilivyo. Mara nyingi watu wa batil wanapojiliwa na haki hutumia maneno kama haya: wewe si juzi ulikuwa mtoto mdogo tu hapa bana, leo haja kuleta maneno maneno hapa. Wewe si juzi, wewe mtoto wa juzi wewe, katika maneno ya kuonyesha tulikufanyia hivi, tukakufanyia hivi. Kisha katika tabia ya watu wa batil ni kuwa wanapojiliwa na haki, ikiwa yule mtu wa haki aliwahi kufanya kosa akatubia na lile kosa akaliwacha, basi wao watalikumbusha lile kosa tu, hata kama ashatubia. Nini bwana, aliwahi kuiba huyo, tuseme kweli. Mfano alipokuwa kijana pengine aliteleza, kisha akatubia, akarudi kwa Mola wake, akatafuta ilmu, akaanza kuwasomesha watu, mfano kama huo. Sasa utawapata watu wa batil, wao watakuwa watajalile kosa lililoko nyuma tu, hawaliwachi. Hata akisema tubtu ila Allah, akatangaza hivi, watalirejelea tena. Sio fahamu huyu hivi alikuwa huyu. Na hii ni tabia ya Firaun. Msiwashangae watu wa bid'a wakiwa na baadhi ya sifa za kina Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala eleza sema, alipokwenda Musa kumlingania Firaun, Firaun akamwambia qala alam nurabbika fina walidan walabithta fina min umrika sinin. Yani Firaun akamwambia Musa alayhi salatu wassalam, alam nurabbika fina walidan, ay alam nurabbika ladaina saghiran, wakumbuka wewe tulikulea ukiwa mdogo hapa hapa nyumbani kwangu mmekulea wewe Musa ukiwa mdogo. Walabithta fina min umrika sinin, ay wamakathta fina min umrika sinin, ukaishi maisha au katika umri wako miaka mingi hapa. Faman alladhi da'aka ila idda'a an-nubuwa, kitu gani kimekufanya wewe leo udai kuwa ni mtume, wewe ni nabii, na tukujua sisi bwana tulikulea hapa tu wewe. Wewe usishangae kuna tu bwana ndo shekhe wao tena, watu wa bid'a mikhurafi Wahabi. Juzi alikuwa kipura madushi, leo ashakuwa shekhe. Nasikia hivyo. Watu wana maneno hawa, Allah musta'an. Kuna mmoja alikuwa akisema hivyo juzi juzi, alikuwa kipura madushi hao, leo ashakuwa mashekhe. Wewe si juzi ulikuwa mtoto hapa ukaishi ulikoishi, leo unakuwa mtume. Amwambia nani? Musa. Kisha akamwambia wafa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Sasa kuna baadhi hapo hawaelewi, akisema wa anta minal kafirin, Firaun pia yajua makafiri. Sio maana yake, sio maana yake. Ndio maana nikasema nieleze hapa. Kuna mtu pengine akisoma hapa, Firaun amuita Musa alikuwa kafiri. Sio maana yake. Yani wafa'alta amran 'aziman hina qatalta al-Qibti intisaran lirajulin min qaumika, wakumbuka wewe ulifanya jambo kubwa hapa, ulimuua jamaa yangu Mqibti kwa ajili ya kumnusuru jamaa yako Israeli. Kwa hiyo tizama, amkumbusha nini? Amkumbusha kosa ambalo hakulikusudia Musa alayhi salatu wassalam. Na hivi ndivyo walivyo watu wa batili. Amkumbusha sasa, wajua ulikuwa hivi wewe ulikuwa hivi. Kisha sema wa anta minal kafirin, ay wa anta minal jahidina lini'ami alayka, na wewe ni mwenye kukanusha zile fadhila mimi nilizokufanyia. Yani baada ya kuwa mmekulea ukakuwa katika kasri langu, kisha waniulia mtu wangu. Umefahamu? Kwa wewe hujui fadhila wewe. Amwelekeza maneno nani? Musa. Wala hakumaanisha hapo anta minal kafirin kwa katika makafiri, a.
Yani umekuwa katika wale wenye kukanusha fadhila nilizokufanyia mimi. Musa akamwambia qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin. Hakukataa Musa kuwa amefanya ile kosa. Faqala mu'tarifan, akiri, qataltu dhalika ar-rajul wa ana min al-jahilin qabla an yatiyani al-wahy. Na wakati ule nilikuwa katika hali nimekosea na sijapewa utume, sijateremshiwa wahi, na mimi nakiri kuwa nilikuwa nimekosea wakati ule. Hakukataa hilo. Na hivi ndivyo inavyotakana. Kweli mimi nilifanya lile kosa, lakini sasa hivi nishatubia. Kwa nini unitajie tena lile kosa ambalo mimi nisharudi nyuma nikaliwacha? Na kisa kikaendelea. Wallahi lau kama mtu atakaa afahamu haya maneno, maneno ya Allah matamu sana. Wewe angalia namna haya maneno yanavyogeuka kutoka kwa kuwa anayezungumza ni Allah. Wa idh nada rabbuka Musa an i'ti alqauma adh-dhalimin qauma fir'auna ala yattaqun. Musa azungumza, qala rabbi inni akhafu an yukadhibun wa yadhiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun wa lahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Qala kalla fadhhaba biayatina inna ma'akum mustami'un fa'tiya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin an arsil ma'na bani Israil. Angalia hapo hapo kisa kimegeuka, anayezungumza sasa ni Firaun. Qala alam nurabbika fina walidan. Imekuja vipi mpaka kafika huku? Lugha iliyotumika hapa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu uambie wewe, heki eleze kisa cha Musa wewe. Basi akaenda akafika, angalia maneno yanavyoteremka hapo hapo, yageuka. Alikuwa yozungumza na Mola wake, Musa asema hivi, nenda. Kifika Firauni shageuka sasa ndo anayezungumza. Yani ile hiwari yaenda kwa utamu kabisa. Subhanallah, ma ahla kalam rabbina subhanahu wa ta'ala, maneno matamu sana, lakini yataka usome, uelewe, uzingatie, basi utauona ule utamu wa haya maneno. Na ukisoma ukielewa katika visa ambavyo vina faida nyingi sana ndani yake, kisa cha Musa alayhi salatu wassalam. Na ndio maana hakuna kisa kimekariri mara nyingi katika Qur'an kama kisa cha Musa alayhi salatu wassalam. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.